Sitaki kuona wala kusikia buguza kwa wananchi wa Morogoro. Kama kuna jambo waelimisheni, kaeni nao, zungumzeni nao. Mbona mambo mengi hapa tumezungumza, tumeelewana. Mmeomba stendi pale, nimewambia hapana kwa leo, sina uhakika, lazima nilete wataalamu. Nimewajibu, nimewapa hiyo stendi. Mmeomba shilingi 200 zipunguze kwenye vyoo. Nimewambia hapana, tutoe muda wa kutosha, tutafakari jambo hili. Wananchi wanahitaji elimu. Wananchi wanahitaji taarifa sahihi. Kwa la kwanza hili lazima mlisimamie vizuri. La pili, na hizi kero tunazoshughulikia hizi ndizo ambazo mwenyekiti alikuja kuomba kura akisema tunakwenda kutatua kero za wananchi. Chama kikaaminiwa na mwenyekiti wa wilaya akiwepo hapa. Na mnamuona amepiga miwani yake na kipara kizuri sana kina meremeta kina mafuta. Sasa tunataka kumzeesha kabla ya muda wake. Na waheshimiwa madiwani, msimame vizuri. Msigeuka kuwa watendaji. Sasa diwani naona shiriki huku kukusanya ushuru na kamata watu napiga ngumi. Vitu vya ajabu sana. Mimi nadhani diwani anatakiwa kuwatetea hawa. Asikilize kero zao, azifanyie uchunguzi, aagize management. Hao madiwani walitakiwa kuja kuniambia mimi, mkurugenzi tumemwagiza, kuna shida hii, kuna shida hii, kuna shida hii, lakini hatusikilizi. Alafu mimi ni na wewe mkurugenzi ambaye asiyesikiliza madiwani. Najua kuna baadhi ya madiwani wapya wanahitaji elimu. Lakini ndio maana nimekuja na nazungumza nao leo. Tujenge utamaduni wa kuwasikiliza. Wananchi hao wana hoja sana na wanahitaji elimu. Sasa kuna huyo dereva huyo, kiongozi wa madereva. Anasema akija huku akigeuzia pale anakamatwa. Risiti analipa na ni shilingi 1000 kwa siku. Sasa kaeni nao mwelimishe. Mweleze kwa nini unatakiwa kwenda kule na usipoenda sisi tuna jambo gani tunalitaka liwepo kule. Wakielewa watatoa option za kufanya. Sasa tukitumia vyombo vya dola hivi, mwisho mnawaingiza kwenye matatizo ya kuonekana kama wanafanya fujo. Na ndio maana nimepiga marufuku matumizi ya jeshi la mgambo. Na hakuna jeshi la polisi afanya operation bila idhini yangu katika mkoa wa Morogoro. La mwisho, wale wa masoko. Na kwanza nakubaliana na mapendekezo ya dada yangu pamoja na huyu ndugu yangu kwamba wale wote watakaopangiwa kuja hapa lazima tupange vizuri na viendane kwa mazao, kwa bidhaa tunazouza. Hatutaki tutengeneze mgogoro mwingine ndani ya soko kwamba watu watoke kule, wengine wako hapa, wengine wako juu, afu yawepo malalamiko kwamba sisi tunaondoka hapa. Lakini najua, natambua kwamba vizimba vinaweza vikawa vimejaa kule ndani na uwezo wa watu wetu haufanani. Sisi tunaelewana hapa. Ndio maana nyinyi mlioomba, mliokuwepo kwenye vizimba na mtakaokuja kwenye vizimba na frame, tumeweka utaratibu wa kuwapunguzia. Sasa na hao wengine watakaokuja ambao wako kwenye vizimba, wengine wanauza kwa ajili ya viatu, wanauza mitumba, tutengeneze gharama ambayo itakuwa reasonable. Na mimi kwenye kikao changu hiki nataka tumalize leo hizo gharama. Wawe ni watu wauza mboga mboga, anapanda juu, ana mboga zake, amebeba kwenye sahani, ukimwambia alipe shilingi kadhaa anaweza kawa shida. Tuweke utaratibu mzuri. Sisi tunaelewana? Maana yake 30,000 kwa watu wenye 20,000? 10,000. 10,000 kwa watu wenye vizimba maana yake ni sawa na shilingi 500 kwa siku. Tena 500 shilingi 15,000. Sawa na milioni shilingi 300 kwa siku. Sasa kama ni 300 kwa siku kwa mtu aliyepo na kizimba mle ndani na mwingine anauza mboga mboga yuko tayari kulipa shilingi 10,000 au na utaratibu mwingine, tuzingatie utaratibu, tusilete fujo. La kwanza. La pili, naelekeza kuanzia kesho. Naambiwa kuna baadhi ya jitihada mlishachukua za kuhakiki baadhi ya wafanyabiashara wa mitumba pale Islamu. Sasa kama mlishaanza kuhakiki, nataka ndani ya siku 2 wafanyabiashara wote wahamie hapa. Wahame kwa utaratibu. Sitaki kuona mnatumia nguvu namna ya kuhamisha. Kwa hiyo wahame kwa utaratibu. Mlishachukua majina na wenyewe wamesema hapa wako tayari kuhamia hapa. Kwa hiyo pangeni vizuri kulingana na mahitaji na bidhaa zinazouzwa kwenye ile eneo. La tatu, swala la matunda, magari makubwa pale kwenye jumla, ili wale wanauza, lakini sione wanauza rejareja pale. Maana mnaweza mkaweka jumla pale, alafu mtu akasema mimi nahitaji ndizi mbili tu, akaambia, akaangalia huku na huku akaona hamna anayemwona, anatoa hela anachukua ndizi. Sasa hilo tusiruhusu. Tunaelewana? Fanya matunda pale, mpango vizuri pia kule.
Ili shughuli zote tuzifanye hapa iwe rahisi zaidi ya namna ya kuendesha hapa. Na halmashauri na mpango mzuri imeshaanza kujenga masoko. Hii barabara ya kuelekea Dar es Salaam hii, nimeona wanajenga soko. Na nimeona pia kuna kiwanja kingine walishakilipia fidia siku nyingi. Maana leo nilikuwa nimeenda mvua kule. Nimeangalia maeneo yote yale. Taenda kukaa nao niwasikie mipango yao ni nini. Lakini niwaombe sana na nisisitize yafuatayo. La kwanza, mambo ya bodaboda kuchajiwa shilingi 500 ni marufuku kuanzia leo. La pili, bajaji kuchajiwa shilingi 1000 wanapopaki hapo ni marufuku kuanzia leo. La tatu, shilingi mapango la chini tumekubaliana kwa miaka miwili kwa mwezi mlipe shilingi 100,000. Kwa juu kwa mwezi tumekubaliana kutoka hiyo mliokuwa mnalipa kwa muda wa miaka miwili mtalipa shilingi 50,000. Tumekubaliana kwa mwezi vizimba kutoka shilingi 20,000 mlizokuwa mnalipa mtalipa shilingi 10,000. Tumekubaliana kutoka 100,000 kwenye mitumba mtalipa shilingi 30,000. Maelekezo haya kwa zile kodi ambazo mnahitaji kuingia mikataba moja mwezi wa 7. Najua mna madeni mnadaiwa. Nimeshaelekeza halmashauri kae na nyinyi weka utaratibu wa namna ya kulipa ili msiwe na buguza na wala msipate shida namna ya kuendesha shughuli zenu. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niwatakie kila la heri. Mungu awabariki. Na hayo masoko yakiondoka, sitarajii tena kuwaona watu wanaendelea kuwepo kule. Sasa kero ya bajaji, haya, kero ya bajaji, mje kesho asubuhi ofisini saa 3:30. Asanteni sana.